Tumeanza hamasa kwenda kuwakumbusha wanasimba wenzetu kwenda kutimiliza yale majukumu yetu ili kuona namna ambavyo mipango ya Simba inakwenda inakamilika. Tunachokiamini wana Simba, tunachokisapoti wana Simba, kuona namna ambavyo katika mashindano ya shirikisho sisi ni moja ya sehemu ambapo tunatamani kwenda kuonyesha ufahari wetu, na siku zote huwa nasema ukizungumzia mashindano ya shirikisho, ili Simba historia ikamilike, maana yake lazima tuwe mabingwa katika shirikisho barani Afrika. Nusu fainali, robo fainali na fainali tumeshacheza. Kwa hiyo kikubwa tunataka kwenda kutafuta historia ya kuchukua ubingwa wa shirikisho. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu, kwa namna ambavyo Mwalimu Fadlu alivyojipanga, tunakwenda kwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika.
Sugu, ubingwa ambao unazungumzia ni kitu ambacho mtani alikishindwa katika msimu miwili iliyopita.
Hii ni Simba, wale ni watu wengine vishata mtaa. Kwa unapozungumzia Simba, kwanza zungumzia kwa heshima kubwa. Unazungumzia timu ya sita kwa ubora kwenye bara la Afrika, kwenye nchi 54, kwenye timu zaidi ya 810. Brother, Simba ni ya sita. Hao unataka kutulinganisha nao wangapi? Wapo kwenye takwimu. Kwa hiyo sisi tunakwenda kama Simba, sisi tunakwenda tunajua dhamana tuliyokuwa nayo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inshallah waandishi wa habari mtakuja mashahidi. Bravo wanakuja kwenye kaa la moto. Bravo wanakuja kukutana na ubaya ubwela. Bravo wanakuja katika uwanja kwa Mkapa ambao watoke mtu kwenye mashindano ya kimataifa. Kikubwa tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu na imani mambo yanakwenda kukamilika.
Lakini pia wanasema kwamba pengine Bravo ni timu ambayo imefanya vibaya kwenye ligi yao na ndio maana Simba mnajiamini kumfunga. Kwa hiyo wewe unaamini kwamba Bravo ni kibonde?
Ah, mimi siamini. Nenda kaangalia utaratibu wa shirikisho, mtu anashiriki ili aweje. Maana yake anakuwa mwakilishi kwenye nchi yake alikotoka. Kwa maana lazima atashika nafasi ya pili au kanuni ya timu nne itampeleka kushiriki mashindano ya shirikisho. Kwa hiyo Bravo sio timu ambayo ya kuidharau. Na ndio maana nimesema kufika hapa hakurushwa. Maana yake mpaka hatua alipofika kuna timu alikutana nazo akaziondoa. Moja kama nilivyojibu awali nimesema Coastal Union ya Tanga. Hatuwadharau Bravo. Msije mkatengeneza maneno mkaona sisi tunakwenda kuwadharau Bravo. Sisi tunakwenda kwenye vita. Na inshallah kwa Mwenyezi Mungu tutashinda vita.
Sugu, katika wiki hii inayofuata kuna michezo miwili ya kimataifa inapigwa, wa kwenu pamoja na mtani. Lakini taarifa ambazo zilizopo ni kwamba mpinzani wa mtani ni kama mmempa hifadhi, yani kama mmenunua ubongo.
Ya Rabbi, nafsi yangu jipanguse mbu kabla hujampangusa mwenzako.
Ndio. Ukiwa na tafsiri.
Biblia inasema kabla hujatoa kibanzi kwenye jicho la mwenzio, kwanza toa kibanzi kwenye jicho lako.
Makubwa sana Kisugu, unamaanisha nini?
Kwa hiyo kikubwa kwanza tuizungumzie Simba tarehe 27, ila niwakumbushe tu tutakuwa na uchaguzi wa serikali ya mitaa tarehe 27.
Ndio.
Watu wa Simba ni watu makini, wapange utaratibu.
Ndio.
Vituo vya kura vitafunguliwa saa 2. Jitahidi kufika mapema mpaka saa 5 umemaliza kupiga kura. Saa 7 tunakutana katika uwanja Benjamin Mkapa, saa 10 tunakwenda kunyoa mtu.
Kisugu, wewe ni mtu ambaye unakuwa kama una ndani sana, unaona mbali. Wewe ndio mtu ambaye ulitusanua kwamba Mwalimu Gamondi huenda akafurushwa, Mjerumani ametua. Vipi? Unaiona nafasi ya Mjerumani akikaa miaka 2 mitatu?
Wakati utaongea, muda utazungumza.
Eh.
Yako mengi nitazungumza.
Lini sasa kama sio leo, Kisugu?
Wakati ukifika nitazungumza. Lakini leo ni wakati wa kuwakumbusha wana Simba kwenda kuchukua tiketi za shilingi 5,000 na kwenda kukutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wakati haya nasema, ulioniuliza mmoja wa waandishi walinibeza ni wewe, lakini kwa sababu hutaki kukiri unasema kwamba ukikiri nitampa Kisugu kwenyewe, mnasema nitamblandi. Semeni ukweli, nipeni. Sio huyo tu, nimesema wako wengine wanafuata. Mwingine walitaka kumtangaza jana, wameogopa ataleta tafarani kwa sababu ya hamasa.
Nani huyo, Kisugu?
Wakimaliza mchezo wao watakwenda kumtangaza. Lakini kikubwa tu kupitia nanyi waandishi wa habari, kwanza niwapongeze sana. Sisi kama Simba tunakiri, tuna appreciate mnafanya kazi mzuri na mnatusupport. Tunapoongea taarifa zetu ili zifike, nyinyi ndio nategemeeni kufikishia taarifa zetu. Nendeni mkawaambie wachezaji wa Simba wana deni na mashabiki wa Simba.
Kisugu,
Nendeni mkamwambie Awesu Awesu. Nendeni mkamwambie Mohamed Hussein Tshabalala. Nendeni mkamwambie Mzamiru Yassin. Wamebeba uhai wa wana Simba. Wamebeba maisha ya wana Simba. Wamebeba matumaini ya wana Simba. Taifa hili linakaa kuwategemea kuona namna ambavyo wanaleta neema kwa wana Simba.
Bwana.
Wanapoingia uwanjani katika pichi ya mita 100, kabla ya kujiangalia wao nini wanafanya, lazima waangalie kwamba mechi ikiwa vibaya kuna mashabiki watapoteza kwenye nchi. Waende wakapambane, wakahakikisha kwamba Simba tunapata matokeo mazuri. Inshallah, naamini kwa namna ambavyo nilivyowaona spirit ya uchezaji kule Mwanza, wakichukua wakihamishia katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tunakwenda kumuua vibaya Bravo.
Mimi Kisugu na swali lingine. Tarehe 26 kabla ya tarehe 27 kuna mechi ya klabu bingwa barani Afrika ambapo pia Tanzania inawakilisha ambaye ndiye mtani wako.
Pengine unaona kama mechi za Stars na kuona, pengine upande wako unadhani mchezo huu unatakia heri ama
Kwa hiyo tunapotoka tunapojumuika zawadi yake ndio hiyo jezi.
Hizi ni vichezo vya vilabu, na mimi nazungumza hapa ni mshabiki wa Simba. Mimi nimefunzwa na wazazi wangu, wanasema ya Rabbi nafsi yangu. Ni ngumu sana kuizungumzia tarehe 26.
Alinifundisha darasa la tatu na ndo alikuwa mwalimu wa darasa la tatu A shule ya msingi Yombo.
Tuko mtaani tunapita kwa kuzungumzia tarehe 27 katika mechi kati ya Bravo na Simba Sports. Waandishi, mbona mnalazimisha tuwazungumzie watu wengine?
Watu wote wanaosomaga darasa A wanakuwaga na akili iliyo nyingi sana.
Hapa tunaizungumzia Simba Sports, hapa tunamzungumzia Ateba, hapa tunamzungumzia Aishi Manula, hapa tunamzungumzia Kamara, hapa tunamzungumzia Ali Salim. Yangoso mwachie,
Kisugu, hapo hapo tukirudi kwa Simba, umesema tuzungumzie Simba.
Wajinga wajinga na wevu wengine walikuwa timu C wamefanana Civic Team tulikuwa A chini ya mwalimu Omba.
Kuna swala ambalo sasa hivi watu wamekuwa wakilizungumza sana mtandaoni, nikaona kwamba kama mnyama Simba mmekuwa msimu huu, maana ubaya ubwela ni kucheza mechi zenu na za wenzenu.
Tatu wana Simba
ni maneno tu. Na maneno mji nani wanasema mdomo nyumba ya maneno.
Anakwenda kufundishwa na wanasimba wenzio,
Wache waseme na ataendelea kusema.
Au ndio wasiwasi ushaanza kutanda?
ukifundishwa na mwalimu mtu ni nadra sana kukanyaga wanafunzi,
Huyu anaongea ni Master Ahmed Ally, ni msemaji pekee duniani Mungu aliyempa maono, na ndio maana alilala akaamka akawaambia wana Simba slogan yetu ya mwaka ubaya ubwela.
lakini ukifundishwa na mwalimu mwenzio wa Simba tumekuwa mtu hatari sana
Ubaya ubwela unaonekana unapokwenda, ubaya ubwela unamgusa kila mtu, aliyekuwa mrefu, aliyekuwa mfupi, aliyekuwa mnene, aliyekuwa mwembamba.
Ndugu zangu wanasimba wa Migobani, tunayo furaha kubwa sana hivi leo kuja kujumuika nanyi, kwanza kama ni pale nyumbani, lakini pili kama wanasimba.
Kinachowasumbua si kana kwamba labda tunacheza mechi zao, kinachowasumbua ubaya ubwela. Kibaya zaidi, ukichukua ubaya ubwela, kuna mtu akawapiga kuru juan wala tapatapa.
Nilipopewa taarifa kwamba Migobani wanahitaji
Binafsi nikushukuru. Kujua ndo nini hiyo?
Bwana Kisugu, kuanzia kwenye mchezo dhidi ya Pamba Mwanza, yaliyotokea yameonekana kuwafanya Simba kuwa pamoja zaidi kuliko wakati mwingine wowote kwenye kuipigania timu yenu ya Simba.
kuzindua tawi, nikasema itakuwa ni wakati mzuri sana kwenda kujumuika nao kwenye uzinduzi wa tawi hilo, kwa sababu kwanza ukiachilia nyumbani, lakini tunataka Kiwalani yote hii Simba Sports
Kuna ukweli wote kwenye hili, namna ambavyo
Umoja si kwa sababu ya Pamba ya Mwanza.
Kiwalani iliyo chini ya Simba Sports Club.
Simba tuko pamoja kwa sababu slogan ya Simba inasema nguvu moja.
Na kwa shamra shamra hizo ambazo zimefanyika hapa, pasina shaka ya kwamba Kiwalani hii imetawaliwa na wanasimba na inaongozwa na wanasimba.
Ila tunachoamini Simba kuna jeshi za namna mbili. Kuna jeshi ya kupambana nje ya uwanja na kuna jeshi ya kupambana ndani ya uwanja. Kilichotokea Mwanza kimeshatokea, hatuna sababu tena kukizungumza. Sisi Simba ukiona tunaingia vitani, vita yetu inabaki kuwa moja tu ya kupambania pointi tatu.
Kujadili tawi hili kwa uzinduzi na maandalizi na maandalizi yamekuwa makubwa sana, na hii ndio inaonyesha ukubwa halisi wa Simba Sports Club.
Tukimaliza kupambania pointi tatu, tukizipata pointi tatu, tunabaki na slogan moja kwamba mpira hauna adui ya kudumu wala hauna rafiki wa kudumu.
Ndugu zanguni wana Migobani, hongereni kwa kuanzisha na
Nawaambia wana Simba, yaliyopita si ndwele, tugange.
Kisugu, ili hapa namalizia na wewe.
kuzindua tawi.
Ahmed Ally alizungumza Magomeni pale kwenye uzinduzi wa jezi kwamba mechi na Pamba wanasema mchawi ni mtu mpaka katumwa tu.
Kilichobaki ni kulifanya tawi lenu kuwa tawi kubwa, ni kulifanya tawi lenu kuwa tawi hai, na ili kulifanya kuwa tawi hai, manake
Kilichotokea Mwanza ni kweli mchawi ni mtu mpaka alikuwa katumwa tu?
Ni kweli, ni kweli,
ni lazima muwajibike kulitunza tawi lenu.
ni kweli,
Kwa Pamba alitumwa.
Tawi kuwa hai ni
ni kweli.
Pamba alitumwa.
kushiriki matukio yote ya Simba Sports Club
Kwanza mnazungumzia Pamba, semeni ukweli.
Tusemeje?
Semeni kuna Pamba tu Tupsilindanda na kuna Pamba Jiji.
pamoja na kushiriki mipango yote ya Simba Sports Club kuanzia ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya taifa.
Sisi tumekwenda kucheza na Pamba Jiji,
Sio tipili ndanda.
Hivi sasa tawi hili la Migobani linaingia kuwa kama tawi rasmi ya Simba Sports Club.
sio Tupsilindanda. Tupsilindanda Pamba ya Mwanza ndio ana Pamba. Wakati ule akina Paulo Chungula, wakati ule akina Jaji Magere Masatu, wakati ule akina Hussein Amani Masha, wakati ule akina Bea Simba, wakati ule akina Fumo Felician.
Hii maana yake ni kwamba sasa kuanzia sasa mtakuwa mkiongozwa kwa misingi, taratibu, kanuni na sheria za klabu yetu ya Simba Sports Club.
Ile ndio ilikuwa Pamba. Lakini hii Pamba mji, Pamba ambayo inaendeshwa na manispaa. Ukishaona kitu kinaendeshwa na manispaa, maana yake kiko kwenye nini?
Kwa hiyo kuanzia sasa hamtaishi tena kwa mapenzi ya wenyewe, bali mtaishi kwa miongozo ya katiba yetu ya Simba Sports.
Kwenye bracket sio cha watu wote. Lakini tunasema habari za Pamba zimekwisha. Habari zilizokuwa mbele yetu za Bravo tarehe 27. Wana Simba kuchukua ticket kukutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunakwenda kuchinja.
Kuchinja nenda shehe.
Kulifanya tawi kuwa hai ni kushiriki matukio ya Simba.
Tunakwenda kuchinja.
Sawa bwana.